Yes, haruhusiwi. Amri ishawekwa marufuku, na sio kuzuiliwa tu kuingia, hata utaratibu wa ndani mle tayari umeshabadilishwa ili kuepusha ule usumbufu wa hapa na pale.
Ndani ya nyumba humo humo ulitoa taarifa kwamba pia kuna dada wa kazi ambaye alikuwa kwenye mashaka fulani baada ya kutoa siri.
Yes, dada huyo ni upande wa kina Zuchu, nitarudi kuzungumzia, lakini kwa upande wa kina Nasibu, mfanyakazi aliyekuwa awali. Wajua Zuchu pia naye ana watu wake, anajua jinsi ambavyo anaishi nao. Naweza nikazungumzia neno jingine, ana wema wake kwa watu wake, ya Rabbi. Kwa hiyo kuna wale watu ambao yani nadhani familia ya Nasibu walihisi hawa wako na Zuchu, wakawekwa pembeni, wameletwa wengine ambao hata mama ukimwangalia mama Dangote, mama Nasibu ni mama tayari jamani, mtu mzima, tumpunguzie. Kuna vitu vingine tumpunguzie, kuna vitu vingine tumpe pole. Amekutana na kashikashi, nadhani sasa hivi kapumzika, kakutana na kashikashi la Kizanzibari, sio mchezo.
Kwa hiyo inawezekana Mama Dangote kaposti jana kumpongeza Diamond, lakini moyoni anashukuru kwa kinachoendelea.
Si ndio michezo yenu tu ya mitandao ya kijamii, mtu akiamua kuposti anaposti, lakini ni hatari. Mimi naomba niwakemee kabisa, ni hatari.
Lakini kuna video ya Mama Khadija Kopa pia ambayo kama anafurahia
Ile siku alikuwa anatoka harusini Mama Hadija, nimekwambia amehudhuria, alihudhuria na zilikuwepo, wamezihold.
na sio video ya Zuchu.
Kilichotokea tangu tarehe 9 mpaka leo hii, habari hizi imekuwa ngumu kufahamika, ni kwa sababu waliokuwa wamezihold zile video ni watu ambao hawaelewani na Zuchu. Kwa hiyo ilionekana wazi kwamba zitakaposambazwa wao wataonekana wameshindwa. Kwa hiyo bwana we, hizi video bwana, mwisho wa siku zitakuja kuliki tu. Nasibu malizana nazo. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo imekuwa, lakini mwisho wa siku nikiwa kama mzazi bado siti kuongea na Zuchu. Ndoa sio kila kitu kwenye maisha. Tayari ana misingi ya kupata pesa yake, tayari ana misingi ya kufanya kazi yake. Afanye kazi yake vile ambavyo. Najua sasa hivi baada ya talaka hii akimwangalia Hamisa sasa naona anamuelewa. Akimwangalia Zari naona sasa anamuelewa. Akimwangalia Wema Sepetu anamuelewa kutokana na historia yao na Diamond na yeye vile ambavyo alikuwa akiambiwa anawajibu watu hivyo. Hatumkomeshi, hatumkomoi Zuchu, lakini hii ndio dunia. Na mimi ni muombe tu Zuchu amwepushe mama Hadija, asimshirikishe sana. Mama Hadija unajua mtu mzima, ambakishe. Mama Hadija ametengeneza heshima yake kwa miaka nenda rudi, tunamheshimu mpaka leo. Kwa hiyo kitendo anachomuingiza ingiza, kuna vitu, kuna mahali atakuwa anaguswa guswa, alafu inawezekana akavunjiwa heshima, lakini sio kuvunjiwa heshima pia. Yule mtu mzima ana mambo yake ya kiutu uzima, sija kampa pressure.
Dama Martha
Ina maana mpaka kufikia looks ya Jux final, ina maana Zuchu alikuwa tayari kashapewa talaka.
Kashapewa talaka.
Okay.
yake ilishatoka.
Ilishatoka.
Dama, ukilivaa jambo unaliingia kweli kweli. Pengine ulishapata faili zima la mahari ya Zuchu ilikuwaje mpaka kuolewa?
Nitarudi kuongea siku nyingine hilo. Ninalo na nitarudi kuongea siku nyingine. Ndio. Lakini kina Ricardo wote wengi wengi. Familia nzima ya Mama Dangote haikuhusishwa. Alihusika Mama Khadija Kopa tu. Jamani, kuna kitu cha kujifunza hapa.
Pengine Diamond aliogopa akihusisha ndugu zake kutatokea mtafaruku.
Watu wana Diamond alitekwa. Alitekwa na mapenzi ya Zuchu. Unajua kuna mahali unaweza kusema Zuchu naye kaweza. Kuna tabia ya watoto wa Kiswahili, nyinyi vijana wa Kiswahili huwa mnayo. Mwanamke akilia sana ndoa unamuoa. Ukishamuoa ngoja nimuoe basi, akae hapo atulie. Nadhani hicho ndicho ambacho alifanya Nasibu. Lakini baada ya muda anaona ish, mbona mambo yanakuwa hivi bwana, huyu bwana hafai. Ta, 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 ta. Lakini kuna jinsi ambavyo Zuchu ameweza, ila namshukuru Mungu amepewa talaka 3 wakati ambao hata maskini astaghfirullah, Mwenyezi Mungu anisamehe, hajaondoka hata Na mtoto. Wajua ange soko alo mbaya, lakini angeondoka tena na mtoto, angeanza tena. Tuanze kulea, tuanze sasa sijui nini, malezi ya mtoto. Kuna jinsi ambavyo amewin, lakini kuna jinsi ambavyo Zuchu amedhalilika. Lakini hulka yetu sisi wanawake wa Kitanzania hatukucheki Zuchu, tuko na wewe, tuko na wewe mguu kwa mguu, tutakwenda huko ma YouTube, tutakusapoti, lakini rudi hapa, fanya kazi, mapenzi yapo tu.
Kwa kilichoendelea baada ya Zuchu kuachana kimahusiano na Diamond, wewe unamshaurije aendelee kubaki WCB, endelee kufanya kazi au ni muda sahihi wa kujitafakari pengine na kuanza kujitegemea?
Anaweza akabaki WCB. Anaweza akabaki akafanya kazi yake, jira za nini? Anaweza akabaki akafanya kazi yake, maisha mengine akaendelea. Kama Mbosso ameondoka sababu ya yeye Bizuu. Leo hii hata yeye akibaki au akiondoka, kwani kuna tatizo gani?
Mbosso sababu ilikuwa ni Zuchu pia.
Yeah, of course. Ndio.
Ilikuwaje kwa Mbosso? Yaani
Ya, tutaongea siku nyingine, lakini elewa hivyo tu. Yes.
Maimartha, huoni kwamba wanamwathiri labda Zuchu pia kisaikolojia, wanampongeza kipindi ambacho ndo nacho?
Habari nilizo nazo mimi kwa sasa, Zuchu yupo na watu wa karibu wanamsimamia ili asiweze kujidhuru. Nasema tena, habari nilizonazo mimi sasa hivi kuhusiana na Zuchu, yupo na watu wa karibu wanamsimamia ili asiweze kujidhuru. Yeah. Yaani yuko kwenye usimamizi maalum ili asijidhuru kutokana na kashikashi alizokutana nazo. Na kwa wakati huu pia muombe Zuchu, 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 maisha haya yapo tu, muziki wake unapenya, watu tunamuelewa, tunamuunga mkono. Mahusiano haya yapo, atafute pesa, alafu akishakuwa na hela yake ataamua tu, mimi nataka mwanaume wa aina gani. Kiukweli ni huzuni.
Atampata atakayevichazi.
Atampata, atake vichazi,
Maimartha, unahisi labda Mama Dangote apate mkwe wa aina gani ambaye ataendana naye? Kwa sababu kama mkwe tajiri alimpata Zari, mambo yakabadilika, kina Tanasha, kwa Zuchu ndo hivi mambo tena yanabadilika. Apate mkwe wa aina gani kwa mtoto wake, labda ataridhika?
Lakini pia kuongezea kwa Mameni hapo, mara ya mwisho ilikuwa ni birthday ya Diamond, nadhani kina Juma walimpigia simu Mama Dangote wakamuuliza swali kuhusu mkwe anayewish kwa mwanae, akasema kwamba atamhitaji tu mwanamke ambaye atamkumbusha Diamond mambo ya swala na kumkumbuka Mwenyezi Mungu muda wote. Pengine Zuchu ameferi kwenye hilo.